Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Fa ya ayyuhal ikhwatul kiramul ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi waumini, ni furaha kukutana tena katika nyumba hii tukufu ya Allah tabaraka wa taala, na twamshukuru Allah alladhi ja'alana au ballaghana Ramadhan wa nahnu ahya. Twamshukuru Allah kutujalia kama tulivyokutana Ramadhani iliyopita, nakumbuka kwenye msikiti huu, na leo Allah ametukutanisha tena tukiwa hai. Kwani huyu mwenzetu tuliokuwa tukimwombea dua ni mmoja katika waliokuwa na matarajio na yeye awepo ndani ya Ramadhani. Na hili ni jambo muhimu sana katika maisha yetu, kutengeneza nia. Mu'min atakikana wakati wote awe na maazimio mazuri, kwa sababu Allahu tabaraka wa taala asema innamal a'malu binniyat. Nia ya mu'min ina faida kubwa katika maisha yake. Unapoweka nia ya kufanya jambo jema alafu usifikie kulifanya, huenda ukalipa kwa ile nia yako njema uliyoiweka. Na Allahu tabarak wa taala lengo lake kwetu sisi ni rahma. Allah ni Ar-Rahmanur Rahim. Kwa hivyo kiasi utakavyojikaribisha na kujikurubisha kwa Allah, ndivyo Allahu tabarak wa taala atakuweka ndani ya rehma yake. Kwa hivyo mu'min kila mara aweke nia katika mambo ya kheri, kwa maana kule kuiweka ile nia ya kheri ni sababu wewe kuwa ndani ya kheri. Insha Allah, darsa yetu leo nimekusudia kipande cha aya ambacho naona kinakariri zaidi ya mara tatu, imekuja mara nne, na ni maneno mawili baina yetu sisi na muumba wetu Allah. Nimeweza kukaa kukifikiria kwa nini kipande hiki kikakariri mara kadhaa, kina uzito gani katika maisha yetu. Allahu tabarak wa taala katika Qur'an inapatikana kwenye aya, Allah anasema radhiyallahu anhum wa radu an. Neno hili radhiyallahu anhum wa radu anhu limekuja mara nne, na ina maana ar-ridha wa taralli, kule kuwa Allah tabarak wa taala anawaridhisha waumini wake na waumini wanaridhika kwa lile waliloridhishwa nalo Allah tabaraka wa taala. Sasa kukariri kwa neno hili limepatikana katika Suratul Maida aya ya 119. Allahu tabarak wa taala anasema qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika alfawzul azim. Allahu tabarak wa taala azungumzia kwenye Qur'an kuhusu kisa cha Isa alayhi salam siku ya Kiyama, atakavyoyasema yale aliyoyasema kuthibitisha ukweli wake. Allahu tabaraka wa taala sema, qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii ni siku ambao wakweli watafaidika na ukweli wao. Ni katika wakafati kwenye aya hizi au aya hii kwamba mu'min kitu kitakachomsaidia katika maisha yake ni ukweli. Kiasi utakavyokuwa mkweli, kama utakavyofaidika hapa duniani, vile vile utafaidika na ukweli akhira. Na ndiyo utakuta ni moja katika malezi bora anayotakikana mu'min kulea familia yake, watoto wake, kulea na tabia ya ukweli, kwa sababu ukweli haumwangushi mtu. Kiasi utakavyokuwa mkweli, kama anavyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-sidqu najah, ukweli ni kuokoka. Mtu akitaka kuokoka na shari zote ni ajitahidi kuwa mkweli. Japo picha ya ukweli yaonyesha ya umma, ukweli unaumiza, lakini pale kwenye maumivu ndipo kwenye salama katika maisha yako. Na watu wote walokuwa na ukweli utakuta walifaulu hapa duniani na akhira. Allah tabarak wa taala sema, qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akikasirika akimwona mtu yuwamdanganya hata mtoto mdogo. Siku moja kuna mama anamwita mtoto wake mdogo, mwaka mmoja na nusu, mwaka miwili au chini ya hapo, anamwambia njoo uchukue, njoo uchukue. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, madha tu'tiha, madha tu'tinaha, utampa nini? Akasema tamr, nampa tende, habata tamr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau ungemdanganya ungeandikiwa na malaika katika waongo. Mtoto mdogo mchanga, ambao sisi ndiyo mbinu ya kuwalea vizuri watoto wetu, kuwadanganya wakiwa wadogo. Utakuta watoto wetu leo ikipita ndege za ndege ya babangu, na babake hata beskeli hana, lakini kalelewa hivyo, kudanganywa danganywa mpaka imekuwa ndiyo silka yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, lau ungekuwa huna kitu cha kumpa wewe, hiyo usifikirie huyu ni mtoto ukasema namdanganya, ukamwita pengine wataka kumwadhibu, njoo baba, njoo chukue, njoo. Akija wamchapa kinyume kabisa. Ushamwambia kesho asikubali ukweli, asiwe mkweli. Sasa kwa nini? Kwa sababu mwanadamu akiwa mkweli ndiyo yuko kwenye salama. Kisa maarufu cha Imamu Shafi rahimahullah, alikuwa safarini aenda kwa masomo, mamake amempa nadhani dinar 200 ziko kwenye bagi yake. Mashua ile ikaenda ikavamiwa na majambazi, kila mmoja aambiwa atoe alichonacho. Imamu Shafi akaonekana ni kijana mdogo, Wakaanza kumuuliza, una hela? Hawaamini kama ana hela wale majambazi. Una hela? Asema ndio. Ngapi? Dinari 200. Wakaangaliana wote, yaani huyu mtoto mdogo kirahisi hivyo? Watu wote hapa twatumia nguvu na nini, huyu asema mimi ninazo, ziko wapi? Ikawa habari ile wakamfikishia mkubwa wao, kiongozi wale majambazi, wakamwambia kuna kijana hapa ametushangaza sana, hatujaanza kumlazimisha, yeye mwenyewe tukimuuliza asema ninazo. Ngapi? 200. Yule akasema mleteni. Akamuuliza Imamu Shafi, akasema ni kweli ninazo dinari 200. Kwa nini umesema kwamba una dinari 200? Mbona hukuficha nyingine ukatoa nusu, au ukasema sina? Mtoto mdogo ungeacha. Akasema mamangu katika alichonihusia niwe mkweli. Umeona malezi tofauti haya. Huyu ataka kumwongesha mtoto mdogo yuwacheza, ambia njoo chukue, njoo chukue. Hataki, yuwacheza, njoo chukue hii. Akiambiwa njoo chukue, akija mshika tena, mwambia tumekuzaa, bado sisi ni wazazi, twakujua zaidi ya wewe. Yaani amfundisha kwamba twakudanganya sisi. Lakini mama huyo amwambia, kitu wasia wangu ninaokupa mimi kwenye safari yako, simama na ukweli saa wakati wote. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Huu ndio alikuwa wasia wa mamake. Yule jambazi mkubwa akabadilika, akaonyesha alama ya uoga na hofu, akasema mregesheeni hela yake na muwaregeshee watu wote. Akasema mzee vipi leo amechanganyikiwa nini? Sisi tumekuja kutafuta hela, hela tumezipata, asema ziregeshe. Kwa nini? Asema kama huyu aogopa mtoto mdogo kusema urongo kwa haki yake, sisi tuwe wabaya kwa ajili ya kumwogopa Allah, sisi tuwe tutadhulumu hali ya watu wazima, tuwe tayari hatumuogopi Allah kwa haki za watu. Kuanzia leo mimi nimejivua katika tabia hii. Wakasalimika wasafiri wote, bali ikawa ni sababu na yule mbaya dhalim mwenye tabia ile ya ujambazi aweze kuingia kwenye hidaya kwa sababu ya ukweli. Ni lazima tujitahidi sana katika malezi yetu na sifa ya ukweli. Na kama ukweli ulikuwa wahitajika katika malezi siku hizo, basi leo ni zaidi jamani. Kwa sababu zamani tulikuwa tukilea baba na mama wakilea mtoto wao. Leo watoto wetu wanalelewa na watu wengine zaidi kuliko sisi. Masaa unaekaa na mtoto wewe ni machache kuliko masaa wanaokaa nao watu wengine. Labda mtoto aweza kutoka kwenda shule saa 12 asubuhi, anarudi saa 12 jioni. Haya masaa yote hako na baba wala mama, yuko na watu ambao waitwa walezi, lakini walezi wa malengo, walezi ambao wamekubali kuchukua ulezi kwa ajili ya hela, si kwa huruma ya mtoto. Ni wachache leo katika wale tunawaita walezi ambao wamebeba ile huruma ya ulezi. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo nasoma, siku nikichelewa mdogo naletewa wanafunzi madrasa kunifuata. Mwalimu ametuma wanafunzi mpaka nyumbani, nendeni fulani hajaingia, nenda mkamfuate. Na ukichelewa zaidi yuaja mwalimu mwenyewe. Kwa nini? Lakini tarbia hiyo leo haipo. Mwalimu aweza kuwa shuleni hata hajui kama wewe upo wala haupo, lakini pia aweza kuwa darasani afundisha Na wewe uko pale hata hajui, kwa sababu hajabeba ile hamu ya anayemlea, yeye amebeba kazi. Na ndio pale shule zimeongezeka kazi zake. Mwalimu ameajiriwa shule, alipwa, lakini hapo hapo sijui kuna na remidia. Zamani si tukijua remidia ni ya wale wanafunzi ambao wako low understanding, wanasaidiwa kuja kukutana na wenzao. Leo siku hizi shule nzima ina tuition, au sio? Uwe mwerevu uwe mjinga, kuna nini? Baada ya masomo ya kawaida kuna na remidia. Kwa lengo gani? Ni hela iongezeke, kwa sababu huyu mwerevu ukimbandikiza ambayo kwake tayari yajua, ni mfano maji yamejaa kwenye glasi, ongeze maji, itafanyika nini? Na chupa imejaa maji hiyo, ufungue alafu ongeze maji mengine, itafanyika nini? Itamwagika. Sasa inakuwaje kwamba watu wote darasani wawe hali moja, akili zao ni moja, wafanyiwe hali moja? Ni kwamba ile hamu ya ulezi haipo tena. Sasa wewe mzazi watakikana ukijua kwamba muda unaokaa na mtoto wako ni mfupi sana, alafu na wale wanaokaa na muda mrefu si waungwana sana kwa mwanao, hawana huruma sana kwa mtoto wako kama wewe mwenyewe, bali hata hawana malengo ambayo wewe uko nayo, pengine hata hana imani ambayo wewe uko nayo. Kuna dharura ya kuweka misingi ya malezi mazuri kwa watoto, na msingi wa kwanza as-sidqu, ukweli. Iyyakum was-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna. Jilazimisheni, jilazimisheni na ukweli, kwa sababu ukweli unalekeza watu, unaongoza watu kufanya wema. Ukiwa mkweli utakuwa mwema. Kinyume chake ambaye si mkweli atakuwa mwovu, kama alivyosema Mtume, wa iyyakum min alkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur walfujuru yahdi ila an-nar. Sasa hili ni la kwanza, kubadilisha mifumo ya malezi nyumbani yawe ni malezi ya ukweli. Uongo hausaidii kurekebisha, uongo unasaidia, urongo unasaidia kuharibu. Kama wataka kitu mbadala cha kufanya kuwe na mahusiano ya amri zako na utiifu kwa watoto wako, ongeza ukweli na huruma, ukweli na upole, kuwa flexible, kuwa lain. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa rehma ya Allah umekuwa laini kwao, kwa maana umekuwa flexible, unaweza kwenda na kila mtu alivyo. Unavyoamiliana na mtoto wa mwaka mmoja sivyo unavyoamiliana na mtoto wa miaka 5, sivyo unavyoamiliana na mtoto wa kijana wa miaka 18. Kila mmoja unakwenda naye vile alivyo, kwa mbinu za huruma na ukaribu. Sasa sisi tumeondosha nyumbani upole, na sehemu ikiondosha upole haiwezi kutengenezeka sehemu hiyo, haiwezi kuwa mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma kana rifqu fi shay'in illa zana wama nuzi'a min shay'in illa shana. Hauwepo upole mahali isipokuwa jambo lile litarembeka, litakuwa zuri, litapambika. Na hauondoshi upole mahali ila jambo lile litavurugika na kuharibika. Sasa nyumba zetu zimeondoshwa ukweli, badili yake zikawekwa ukali.
Tasikia mtu mama kelele au baba, unafikiri sijui kumeingia jambazi gani, kumbe asema na mtoto wake mdogo wa miaka 4 5, miaka 6 7, kelele zote hizo. Kinyume chake ilikuwa kama ataka uwe mtiifu utiiwe, ungetumia upole ukashindikiza ukweli wako, huruma ikasaidia katika ukweli wako. Jamani, kama kuna wakati yatakikana tuwe na misingi mizuri ya malezi haya ya ukweli na upole na huruma, ni wakati huu. Licha kuwa watoto hawako na sisi sana, lakini kumeongezeka na jambo lingine, maadui wa watoto wetu ni wengi sana. Kinyume ilivyokuwa zamani, mtoto wako alikuwa ana salama kwenye mtaa, kwa sababu kila baba ni mzazi wa kila mtu. Jirani yako akimuona mwanayo hako kwenye hali mzuri, yuko tayari kumkemea na kumlekeza na kuweza kukuelezea, bwana huyu bwana nilivyomuona hako sawa. Lakini sasa ujirani pia haupo, huo ujirani mzuri haupo, watasaidiana kina nani? Sasa hali mazingira yamekuwa mabaya sana, hakuna visaidizi vya malezi. Jirani asema, nikimwambia babake kuwa mie nimemuona mwanawe akifanya hivi na hivi, babake sasa atanipiga mimi ngumi, mamake sasa atasema mimi ni hasidi ya mtoto wao, shauri yake afanye. Kwa hivyo utakuta hali ya kusaidia kulea haipo. Pengine kinyume cha hivyo, huyo baba jirani asherehekea akimwona, si ajifanye yeye ni shekhe sana, tuwaone watoto wake basi. Lakini licha ya hivyo, kuna na askari wa sheitani, junudu shaitan, hizbu shaitan, makundi ya kishetani yameongezeka yenye kusaidia kuharibu familia zetu. Wewe ndani ya nyumba yako kuna chombo cha kukusaidia chako mwenyewe kwa hela zako, umeiweka wifi ndani ya nyumba, simu tabu kubwa liko pale, na mtoto huyu anatumiwa na shetani kupitia wewe. Ile tabu yako ulomnunulia ili impumbaze, ili iweze kupunguza fujo nyumbani. Ukishawapa tabu yao, basi hawana kelele. Wewe ukishawapa simu, basi utafanya shughuli za hata hawako ulimwengu. Ndio hawako ulimwengu wako, wako kwenye ulimwengu wa nani? Unawajua wakati ule wakiondoka kwako enda kwa nani? Sasa vyote hivi vinachangia kutuondoshea malengo ya maisha yetu. Lakini licha ya hivyo, na kuna waharibifu nje. Ukiliangalia kwa makini janga la madawa ya kulevya, utakuta ni mpango maalum wa kuharibu watoto wetu. Sasa hawa nao ni wengine, ni wanajeshi wengine wanawawinda watoto wetu, kwa sababu soko hili ni kuongezeka wateja, na kila akipatikana mdogo zaidi ndio ni rahisi kumshawishi na kumconvince aweze kuingia katika soko hili. Hawa ni wengine na wao wanamlenga mtoto wako, kwa sababu akisha kuingia kwenye ulevi, basi ulevi kama unavyofahamika kwenye dini yetu ni ummul khabaith, ni mama wa maovu yote. Akishaingia ulevini, popote kila muovu atamtumia katika sehemu yake, manake ashampa Kadi ambayo inatumika katika maovu yote. Kuongezeka kwa hilo sasa limekuja na janga lingine hili la LGBTQ. Nalo hili pia lina askari wake wanamlenga huyu huyu mtoto wetu. Angalia uadui ulivyomkabili mtoto. Na ndiyo mimi nayapenda maneno ya msomi mmoja wa fani hii ya education, asema katika maneno yake, ukimwangalia mtoto mwangalie na macho mawili. Jicho la kwanza mwangalie kwa jicho la huruma. Yuko kwenye tabu nyingi, amezungukwa na ulimwengu wa hatari na yeye hafahamu. Ni kama mtoto wa swara amepatikana, amezaliwa asubuhi, siku ya pili amuona chui au simba, mamake ameondoka, akaenda akacheza na yule simba. Kwa nini? Kwa sababu hajui kwamba huyu ni adui yake. Sasa na watoto kwa tabia zao, maskini yale mazuri hawatofautishi baina mazuri na mabaya. Na huku kuna maadui ambao wameubeba ule ubaya. Sasa wewe kama mlezi, la msingi katika malezi yako, kwanza itengeneze huruma ya juu kwa mtoto wako, ili uwe na uwezo mkubwa wa kumlinda na shari zinazomkabili mtoto wako. Kwa sababu ukiwa huna huruma utakuwa humjali, na kama humjali basi ndio pale utamtelekeza, na ukimtelekeza ushammaliza. Na ndio utakuta walezi bora. Muangalie Nabii Allah Yaqub, tukio la watoto wake kwa mdogo wao Yusuf, mambo mabaya walofanya kiasi mzazi huyo akaumia, akasikitika, akahuzunika mpaka macho yakapotea, akawa kipofu haoni. Lakini hupati katika Qur'ani kwamba Yusuf aliwaambia wale wanawe kwamba kwa ubaya huyu endeni, sitaki tena kuwaona hapa kwangu. Lakini alichoambia, sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Mimi najua kwamba haya mnaonieleza ni ya uongo, mmepanga, kwa sababu hayakubaliki. Mwanambia eti mlikwenda na Yusuf mkamwacha kwenye nguo zenu, nyinyi mwacheza, akaliwa na mbwa mwitu, ushahidi kanzu imejaa damu. Yakubu ni mtu mzima, tena nabii, kichwa kiko sawa, akili yake razini. Akasema hawa vijana wananidanganya kipumbavu kiasi gani hapa. Kuna uongo mwingine una vifuniko, huu ni urongo ulio wazi. Vipi Yusuf amevaa kanzu, mbwa mwitu wamvamie Yusuf, lakini kwanza wamvue kanzu. Haya Yusuf, toa kanzu, wamtoe kanzu vizuri. Hebu nyosha mkono baba, toa kanzu yako isiraruke. Wakamtoa kanzu vizuri, kisha ndio wakaanza kumla Yusuf na kanzu bila kuchanika. Inaingia akilini? Huyo alivuliwa na mama, alivuliwa na mbwa mwitu. Sasa ile picha walioitoa kwamba hii kanzu angalia ina damu, na kanzu yenyewe mzima haikuchanika mahali, akajua hawa jamaa, bal sawalat lakum anfusukum amra, hii mupepika hapa, hii ni biashara mmeifanya, kuna jambo ambalo wenyewe mmelifanya nyinyi. Hakuna mbwa mwitu. Ingekuwa ni mbwa wamemvamia, bila shaka hii kanzu ingekuwa imechanika chanika. Lakini pamoja na hivyo kujua wamedanganya, wamefanya uadui, lakini jibu lake aliwaambia fasabrun jamil.
Alijipa subira mzazi huyu, kwa sababu kama huyu nimemkosa na hawa nikiwafukuza wako ndani ya himaya yangu na wamekuwa na tabia mbaya hiyo, je, wakitoka kwangu watakuwa na tabia mbaya kiasi gani? Sasa ndiyo huyu msomi mwanatarbia huyu akasema, jambo la kwanza mzazi amwangalie mtoto kwa jicho la huruma, kwa sababu mtoto hajui kheri yake na shari yake. Lile la kheri analiona ni shari na lile la shari analiona ni kheri. We angalia mwanayo mdogo, umwambie tu anaumwa maskini, hawezi kula, yuakohoa, homa, lakini ukimwambia twenda hospitali mbalaa, sitaki hospitali, sitaki. Mwambie twende shule siku ya kwanza madrasa, unamfanyia ni kwa ajili ya kheri zake, lakini kwa kuwa ni mtoto hajui la kheri na shari, wewe watakikana ujenge subira, ujenge huruma kubwa, na huruma ndiyo itakayokupa uvumilivu. Usipomhurumia mtu huwezi kumvumilia. Angalia yaliyomfika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Taif, mambo mazito alofanyiwa na watu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalilishwa, purwa mawe, kutusiwa, kutolewa vijana, Mtume mpaka magoti yake yanatiririka damu. Jibrili akaja kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ulilofanyiwa mbinguni limefika hili, na umeona hii milima mikubwa, majabali makubwa haya, toa amri tu, wewe kubali tu, waamrishwe malaika wa majabali wa wasagesage hawa. Haya majabali makubwa, milima miwili hii itawafunika moja kwa moja, hakuna mtu hapa tena. Wanakufanyia hivi. Lakini kwa huruma alokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo ilikuwa sababu ya Mtume kuwa na subra na uvumilivu. Akaweza kumwambia Jibrili, la, usitoe amri hiyo, la'alla Allaha yuhdithu, la'alla Allaha yukhriju min aslabihim man ya'budu Allaha wala yushriku bihi shay'a. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Hapana, msiwaangamize. E Mola, wasamehe umma wangu. Kwa nini? Hawajui. Pamoja haya wanaonifanyia ni kwa sababu ya ujinga, hawajui. Na tabia ya mwanadamu, annasu a'da'un lima jahilu, wakati wote watu wanakuwa ni maadui kwa wasichokijua. Sasa huu ujinga wao kutonijua mimi ni nani na kwa faida gani kwenye maisha yao, ndio wakafanya hivi. Kwa hivyo wahurumie Allah. Angalia huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawanusuru wale, lakini ikatengeneza watu wazuri mpaka leo. Huenda kukatoka kwenye migongo yao watakaomwabudu Allah bila ya kufanya nini? Ya kumshirikisha. Hii ni moja katika faida ya mlezi yoyote aijenge huruma katika maisha. Mara nyingi ulezi usiokuwa na huruma haufaulishi. Utatoa kiumbe ndiyo jasiri, lakini atakayekuwa dhalimu, hajali, kwa sababu hakujaliwa alipokuwa mdogo. Lakini pia ni katika sifa ya mlezi, jicho lake la pili awe na nadharatul ihtiram, jicho la heshima kwa yule anayemlea, asimdhalilishe dhalilishe, Ukizoea kumdhalilisha yeye, huyu atakuwa na tabia hiyo ya kudhalilishwa, na atakapokuwa na uwezo ataanza kukudhalilisha wewe, ataanza kudhalilisha wale wale wa nyumbani walokuwa wakimdhalilisha. Malezi yale yale atayaregesha kwako, malezi yale yale atayatumia nje kwa wengine. Atakuwa hajali, hathamini mtu, madharau, kwa sababu wewe ulimlea kidharau dharau. Kwa hivyo muonyeshe huruma na muheshimu, kwa sababu hujui kesho atakuwa nani. Maneno mazuri sana. Tumia hizi zikae kwenye sehemu ya kuondosha urongo katika malezi, ya kuondosha ukakamavu katika malezi na ukali sana. Wewe utakavyokuwa mzuri, huna pasenti hata moja katika uzuri aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata 0.01% hupati. Lakini angalia, Allah amwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa rehma ya Allah umekuwa laini kwao. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa ni mtu mwenye maneno makali, maneno mabaya, matusi nini, moyo wako mgumu, katili, lamfadhu min haulik, hawa wangekukimbia. Sasa kama mtume hangekuwa na huruma, hangekuwa na adabu na heshima, watu wangemkimbia. Wewe ukikosa lugha hizi, nani atabaki karibu na wewe? Ni dharura tulazimishe malezi ya ukweli nyumbani, tuondoshe malezi ya urongo, lakini ukweli ule uwe una huruma ndani yake, upole ndani yake. Mmoja katika salaf saleh asema ukweli kwa tabia yake unaumiza, ni uchungu. Usiongeze uchungu wa pili. Wakati wote ukweli, kitu kama ni kweli, unamwambia mtu kweli, lazima kitamgusa, si ndio? Lazima kitamuumiza. Asema usiongeze maumivu ya pili. Maumivu ya pili ni nini? Akasema ni lugha mbaya utakaoitumia katika kusema ukweli, ile lugha ngumu utakaoitumia katika kusema ukweli. Jamani, Allahu tabaraka wa taala hana haja chochote kwetu. Tukimtii hatuongezi chochote katika ufalme wake, na tukimwasi hatupunguzi chochote katika ufalme wake. Angalia statement hii ya Qur'ani inavyokuonyesha kwamba ukweli wataka upole, wataka maneno laini tamu. Allah asema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, tubieni kwa Allah nyote. Wenye kutubia ni wenye nini? Dhambi, au sio? Lakini angalia Allah asema wenye dhambi watubie, hakusema ayyuhal mudhnibun, hakutumia lugha hiyo. Asema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Allahu akbar. Tubieni kwa Allah nyote enyi waumini. Pamoja kwamba muna mijidhambi, Allah anawapa sifa ya nini? Ya imani. Ni kwamba ukweli unataka, kwa sababu ukweli una maumivu. Mwangalie yule nasi, yule muuguzi akitaka kumdunga, hata wewe mtu mzima, hata kukudunga sindano, kuchoma sindano, si ndio? Hawezi kuichoma kwanza, ila atafanya nini? Atachukua swabu ile, si ndio? Akikuweka ile wasikia baridi, na huku labda akuzungumzisha, lakini mi naona mzee una mihangaiko mingi. Usiseme mwanangu, mimi sipumziki. Umeanza wewe kuongea, ongea kitu ndani, amemaliza. Lakini angekuwa jana lile sindano hivi hivi kavu kavu, alafu akwambia wewe mzee, hizi homa zako utakoma leo, Ungekuwaje? Tumeelewana? Madamu kina maumivu, kinatumiwa mbinu ya kuyafanya yale maumivu yawe yatapokelewa kirahisi. Hivi ndivyo ilivyo haki. Haki inauma. Ndio Waswahili wasema haki ni uchungu, si ndio? Katika sote sisi tunaitumia hii, ndio kila mtu qulil haq wa in kana murra, sema kweli japo ni uchungu. Kwamba tukubali ukweli una nini? Uchungu. Basi uchungu upoeshwa. Sasa ukitaka kuisema ile haki katika hali yoyote, hawa ni watoto wako, zungumza nao kwa lugha ambayo itakuwa inawasaidia kuwaweka karibu ili watii amri yako. Naam, ni haki yetu kutiiwa ndani ya nyumba kwa kila tunalosema, lakini ni haki yetu vile vile kupendwa nyumbani. Ichukue hii kaida. Ni haki yetu kutiiwa ndani ya nyumba. Lazima familia zetu, watoto wetu wafanye nini? Watutii. Lakini na sisi tuna haki kujenga upendo ndani ya nyumba zetu. Iwe ukitoka sema, ya Rabbi, mregeshe baba yetu salama. Ya Rabbi, mlinde mzazi wetu na kila shari. Ya Rabbi, mpe umri tawili mzazi wetu. Ya Rabbi. Sio ukitoka hiyo anasema ya Rabbi, twaomba iwe ndio mara ya mwisho kuonana naye, asirudi tena huyo mzee bwana. Ya Allah, sote ni waja wako ya Rabbi, huyu atudhalilisha hapa, aende mwana kwenda huyu. Hapana. Sasa ni haki nyumba ikutii, ni haki nyumba vile vile ikupende. Ukibalansi hivi vitu viwili, utakuta malezi yako yanakuwa smooth, yanakuwa rahisi, yanakuwa laini. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Sifa hii ya ukweli ndiyo chombo muhimu cha kuwafanya watu wapunguze hizi presha za malezi, za hatari katika malezi. Ulevi, labda mtoto atapewa vilevyo vyovyote vile, akija ni haraka kumtambua, manake atakuwa amebadilika totally. Lakini angalia hili janga la pili lililokuja, si rahisi kumtambua mwanzo. LGBTQ si rahisi, atakuja kutambulika mwisho, ashakwisha. Sasa huyu mfundishe ukweli. Usipomfundisha ukweli, hawa ni rahisi kumpata, kwa sababu hatosema ukweli anachofanyiwa huko nje. Hatakuwa mkweli kwa anachoambiwa huko nje. Atakuficha, aseme urongo, aseme urongo mpaka mwili utakapokataa. Sasa hauwezi tena kujificha, ndio wewe kushtukia, mtoto wangu kesha malizwa. Kisa na sababu hakuyapata malezi ya ukweli. Naomba mniambie muda, Sheikh wa muda. Mimi mwenyewe ni mwongeleaji, tamaliza magharibi hapa. Na nusu. Asa. Kwa hivyo, na wanaochangia mtoto kuwa na tabia mbaya ni walezi. Wanayochangia namba ya kwanza mtoto kuwa na tabia mbaya ni walezi. Kabla ya mazingira, ile bia, environment, kwanza ni walezi. Sawa awe ni mlezi baba na mama nyumbani au ni mlezi mwalimu, huyu ana sehemu kubwa ya kuchangia yani tabia mbaya kwa mtoto, kwa sababu mtoto ni haraka kuiga na kumfuata yule anayemuona mbele yake. Kuna mzazi mmoja Alikuwa na tabia, mtoto wake mdogo akifanya jambo amwambia ittaqillah, muogope Allah, muogope Allah. Akifanya kitu muogope Allah, akifanya kitu muogope Allah. Siku moja yule mtoto akamjia babake, akamwambia, baba, leo ninamuona Allah. Muona vipi Allah? Asema ni kubwa kukuliko wewe. Labda ameota akaona kitu kikubwa. Sasa aamini, kwa nini huyu hangeniambia kila mara kila neno lake muogope Allah? Ni kwamba huyu Allah ni mkubwa. Akaisawirisha, takhayal, akaitengeneza ile picha kwamba ikiwa baba pia amuogopa, ina maana Allah ni mkubwa kuliko nani? Kuliko babangu. Sasa mzazi ana sehemu kubwa katika malezi, na malezi yanaanza yale maneno yako madogo madogo. Malezi yanaanza kwa kile mchanga, uhusiano wako. Jamani, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sahaba wake aelezea, Rasulullah anasomesha kwenye msikiti wake Masjidun Nabawi, alafu anaondoka na baadhi ya sahaba zake, wanatembea mpaka Masjidu Quba ambao labda kuna umbali wa kilomita kama 15 pengine. Anakwenda kufanya nini Masjid Quba? Kuna mke wake Maria Al-Qibtia alikuwa ana mtoto, amejifungua na mtoto mdogo kule, Ibrahim. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya shughuli zake za kufundisha, alafu anaondoka anatembea mpaka Masjidi Quba, yuenda kumchukua Ibrahim, ambeba, ambusu, akimaliza kumbusu yuamregesha, arudi, yuaendelea kufundisha. Yani aacha shughuli zote kwenda kumbusu mtoto wake. Wewe uko naye hapo nyumbani, ukiingia wakikaribia, sasa ondosha hawa bwana, ondosha bwana, nina mambo hapa, nyinyi mngejua zile hali zilivyo. Tupeni na amani bwana, tupeni amani. Yani upewe amani kwa mwanayo, hafai kuwa karibu na wewe. Aacha Rasulullah kiumbe bora, aondoka atembea, lengo kwenda kumbusu mtoto, alafu yarudi. Hakuna jambo lingine, hakuna lingine. Sasa wafikiria huku kumshikashika, kucheza naye, kufanyaje kufanyaje, huku ndio wamleta zile hisia zake. Hakuna mtu anastahiki awe karibu na mimi kuliko nani? Mzazi wangu. Na ndiyo kesho kila akikuwa na malezi haya amekuwa yuwafahamu, sema naye na maneno mazuri, mwite kwa majina mazuri, Ndio utakuta Qur'ani mzima kila mzazi mwema akimwita mwanawe anamtangulizia na sifa kwanza, ya bunayya arkab maana. Angalia Nuh, mwanawe jikorofi limeamua kupambana hata na shari za ulimwengu zimekuja pia, hajakubali kurudi nyuma, amepanda juu ya jabali. Nuh amwita pia, kwa kuwa si mtoto mwema, amemkauka babake, lakini pia Nuh jina alimwambia ya bunayya arkab maana, ya bunayya, mtoto wangu kipenzi. Wewe ungemwita punda, wewe ng'ombe. Sasa wewe wamwita ng'ombe, kesho akikudunga pembe utalalamika na nani? Na wewe ndio ulimkubali mapema kwamba huyu ni ng'ombe kuanzia mdogoni. Hajastahiki kuitwa ng'ombe, ushambandika ng'ombe. Manake afadhali ungemwita ndama, ni mdogo, si ndio? Ungemwita ndama. Lakini udogoni ushajiliita jigombe. Sasa watarajia akiwa mkubwa huyu litakuwa nani? Libul. Huna salama wewe. Kwa hivyo mzazi ndiye sehemu ya kwanza ya kurekebisha, ya kumfanya mtoto awe mzuri awe mbaya. Na ndiyo maneno aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesema kullu mauludin yuladu ala fitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika umbile sahihi la utiifu wa kumtii Allah. Kila anayezaliwa anazaliwa na tabia njema, anazaliwa na imani njema.
Anazaliwa msafi wa imani kumkubali Allah. Fa abawahu, lakini tatizo linakuja kwa wazazi wake wawili. Yuhawidani, ndio watambadilisha kwa malezi yao, wampe fikra za Kiyahudi au yunasirani, au wamfanye Mkristo au yumajisani, au walifanye jipagani halina dini yote, wazazi. Kwa hivyo, na usifikirie kwamba la, mimi nitachukua vipi nafasi hii, vipi nitamfanya mwanangu Myahudi, vipi nitamfanya Mnasara? Haiwezekani. La, itawezekana kwa matendo yako, kwa miamala yako na mtoto wako. Leo mwanawe huyu umeambiwa ukipata mtoto furaha yako kubwa, yani chinja kama ni mbuzi au kondoo kwa ajili ya kuwafurahisha wenzako kwa neema uliyoipewa na Mola wako. Lakini wewe hufanyi hivyo, umemwekea kila mwaka kuna birthday, kila mwaka. Sasa tayari huyu mtoto mdogo wa mwaka mmoja kimewekwa juu ya meza na mishumaa, taa zinawaka na keki na nyimbo happy birthday. Ameanza nayo kuanzia na mwaka mmoja, ameanza kuimba nyimbo ya Kinasara. Huyu umemlekeza kwenye unasara, hujamlekeza. Mbegu uliipanda kwa mwaka mmoja, hii atakwenda nayo, atakuwa Muhammad Salim Hassan, lakini maisha yake aishi maisha yatakuwa ni maisha yanayompendeza, ni maisha ya Kinasara. Kwa hivyo tujitahidi kama wazazi kuyaleta malezi ya Kiislamu nyumbani. Kama nilivyosema, walezi ndio wanaomtengeneza mtoto, ndio wanampa malezi sahihi. Namalizia na kisa kimoja nimewahi kukiongea mahali hapa Zanzibar, kuonyesha namna wazazi au walezi wanavyochukua nafasi ya kuharibu mtoto. Mama mmoja amtoa mwanawe mapema kwenda madrasa, siku ambao hakuna shule. Yule mtoto akamwambia mamake, bado mapema, hata nikienda hakuna mtu. Anamwambia, chukua mpira wako nenda ukacheze huko. Akachukua mpira akatoka naye. Kweli alipokwenda hakuna mtu darasani, akawa yuacheza mpira wake, mpira wa dunda ukavunja taa. Wenzake walipokuja, glasi zile zimeenea pale chini. Ah, nani amevunja hivi? Ustadhi alipoingia tu aonyeshwa na wale watoto, angalia nani amevunja. Yule mtoto akainua mkono akasema, ni mimi. Kama tisaa, kiama kilisimama, viboko kweli kweli. Baada ya pale arudi kucheka, kukaa, wenzake wamcheka, jijinga ili jitoto lijinga kweli, kwani nani anakuambia useme? Si ungemezea tu. Wanamuona you are coward, sijui nini nini, wanamzidisha machungu. Alipotoka kurudi nyumbani, kufika nyumbani kumwona mama amerikoli ile mambo yaliyotokea kule, akaanza kulia. Mama akamuhagi mwanawe na kukumbatia na kumbusu na una nini? Akalia. Mwisho akaanza kueleza, nilidunda boli langu likavunja taa. Sheikh ustadhi alipokuja akauliza, nikamwambia mimi, akanichapa. Mama akabadilika, hana huruma tena, akakasirika. Toto jinga hili, wewe hukufanana na babako wala mamako katika nyumba hii, nani alikwambia useme ni wewe? Sasa angalia walivyomkariji huyu mtoto awe muongo. Mwalimu ilikuwa amekosa mtoto, amwambie leo ningekuchapa sana kule kuja kuvunja taa hapa, kwani hapa ni kiwanja cha mpira. Leo ilikuwa ni kuadhibu sana, lakini kitu kimekusaidia ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sidqu najaa, ukweli unaokoa. Wewe umesema kweli, hili ndio limenifanya kwa kuwa umesidikisha maneno ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu, msalie Mtume.
Huyu angekuwa amefanya nini? Amemjenga ule mtoto na ukweli, lakini kule kumwambia ukweli ndiyo imekuwa balaa. Akirudi wenzake wamwambia you are coward, we fala tu wewe, hii tu la kusema kweli tu, angalia, si ungenyamaza ungesema urongo tu. Pia wamemwangusha. Alipokwenda nyumbani, mama amwambia wewe ni mwanaharamu wa baba na mama, nyumba hii wazazi wako ni waongo, wewe ulipata wapi tabia hii ya kweli? Huyu mtoto kweli atakuwa mkweli tena? Nani walovuruga ukweli tabia hii? Ni walezi waliomzunguka mtoto huyu. Allahu tabarak wa taala asema, qala Allahu hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, hii ni siku ambayo wakweli watanufaika na ukweli wao. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.